I told you nitakuwa niko na Walid. Walid ni msanii wa Partoranking, na Partoranking alikuwepo hapa wiki kadhaa zilizopita, akatambulisha na kazi yake ni wewe, right?
Yes.
Yes, ni wewe. Akasema ni msanii ambaye ni Mtanzania, alikuwa anaishi Amsterdam na walikutana kupitia internet na baadaye akamsajili kwenye record label yake na sasa hivi wakafanya kazi. So basically amekuja mwenyewe Tanzania muda huu na tulikuwa tunapiga story off the record of course kuhusiana na nchi gani ambayo ataamua iwe home base yake kwa ajili ya kazi zake zozote za muziki ambazo atakuwa anafanya. So far Tanzania imekupokeaje?
Ah, wamenipokea fresh sana na yani it's a very yani amazing.
Okay.
Kila mtu anaonyesha love na ana support nini it's
Kuna ule uoga fulani hivi watu wanakuwa nao, we huyo msanii wa Partoranking huyo, so everybody like, ah, jamaa atakuwa anaimba kwa sababu yani Partoranking amekukubali, kwa hiyo utakuwa mkali kinoma.
yeah.
Watu wanakuchukuliaje as an artist wakati unatambulisha mziki wako kwenye radio na kwenye TV so far, kwenye interviews zote ambazo umefanya, watu wanakuchukuliaje?
Kusema kweli sasa hivi mimi ni msanii ndo naingia sasa hivi, lakini kila sehemu napokwenda, sehemu zote nazokwenda na radio zote au TV zote, yani kila mtu yuko very positive, watu wote wako positive na yani positive vibes, kila mtu ana support.
Yeah. Okay. Una bahati sana basi hujapata ile underground welcome. Hujakaribishwa kama ki underground. Wewe njoo hapa wewe.
Asa yeye kateleza na ganda baba.
Simama hapo. Eh?
Yeye kateleza na ganda la Patoranking.
Kateleza la ganda la Partoranking.
Ah, kilaini kabisa anaishi free yani.
Umeona bana?
Yeah.
Partoranking ni msanii tajiri, is very serious kwenye masuala ya mziki. Ni mtu aina gani unapofanya naye kazi? Kama bosi wako, ni mtu aina gani?
Oh, kusema kweli nikiwa naye mfano ndo tumekaa naye au yani inakuwa tuko kama washikaji tu, yani ni mshikaji wangu tu kama washikaji zangu wengine, na wakati tunafanya kazi yani ni inakuja tu natural, unaona eh?
Ndio. Yeah.
Inakuwa ile ndo tunavyofanya kazi sisi, yani whenever we feel like tunafanya kazi pamoja, tuna share idea nini, na saa zingine tunaweza tukakaa tu sema.
Yes.
Hata mfano nilipowahi kwenda nyimbo yangu ya kwanza niliotoa Dunia, wakati tuna rekodi tunaenda kule Warri, tulishoot Warri kwenye msitu huko Nigeria. So wakati tuko huko kwenye nani kijumba chetu ambacho tulikuwa tunalala, wakati tuna shoot, tulikuwa tuna chill tu, tuna vibe nini usiku, mara sisi tulikuwa tuna beats nyingi kwenye simu, producers wengi walikuwa nao, so tunasikiliza zile beats saa zingine kwa tunapata hisia, lakini pale bahati mbaya tukuja na studio pale, kwa hiyo tulikuwa yani tuna vibe sana, tumetunga labda nyimbo kama tano sita siku ile, lakini hatukuweza kuzirekodi, so tulikuwa tuna vibe tu yani, so ni kama mshikaji tu yani, tuna vibe mara nyingi tu, yeah.
Yeah. Yeah. Okay. That's good. So far DM yako ikoje sasa hivi wanawake wa Tanzania? Wamekukaribisha, wanakuambiaje? We have beautiful ladies in Tanzania and we have ladies that love superstars, au sio? So wanakuambiaje on your DM? How good is your music? What are they telling you about your song?
Oh, nani watu wote wako very supportive na hata yani nawashukuru kwa hilo, yani everybody, kila mtu ambaye ana support, mtu yote ananitumia DM na kusema kwamba anakubali nyimbo zangu au muziki wangu, yani ni kwangu mimi ina inspire zaidi, inanifanya nini ni kazi zaidi, so mpaka sasa yani it's been amazing.
Ndio. Yeah. True that. Jamani, Afrika Mashariki, Tanzania, huyu ndo Walid, ni msanii ambaye alikuwa amesajiliwa na Partoranking, ameshafika Tanzania, ni Mtanzania, alikuwa tu anaishi tu nje ya Tanzania, Amsterdam, na kazi yake kama ilikupita wakati anaitambulisha Partoranking, inabidi tuitazame leo. Ni wewe, right?
Yes. Furaha moyoni mwangu ni wewe baby.
Nimevalishwa tonight na Vunja Bei Stores ambao tayari wana mzigo mpya kwa ajili yako. Of course unapata jeans kwa shilingi 19,000 tu, za kike au za kiume unapata jeans kwa shilingi 19,000, unapata top za wadada wote kwa shilingi 10,000 na t-shirt zote kwa shilingi 10,000. Na kesho kuna mzigo mpya, so dondoka of course kwa shilingi 29,000 unapata jeans pamoja na top, jeans pamoja na t-shirt kwa wanaume na wasichana pia. Ni pale Vunja Bei Stores. Jeans yote kale ambayo umeizimia, ukiingia dukani ukaiona kwa shilingi 19,000 unaondoka nayo. Tops na t-shirts kwa shilingi 10,000 unaondoka nazo. Dondoka Vunja Bei Stores, wacheki kupitia Instagram @vunjabei_store, @vunjabei_store. Niko na Walid of course, unaweza kumcheck right now, he's on Instagram. What's your Instagram handle?
My Instagram handle is WALIDIY. So ni Walidi.
Ndio. Tanzania mziki wetu ni mziki ambao ni danceable, ni upbeat sana na ndio mziki ambao sometimes una trend zaidi. Una mpango gani juu ya kutoa rekodi ambazo zinapata airtime ya kutosha sasa hivi kwenye radio, kwenye TV na ndio rekodi ambazo wanasema ni pendwa zaidi na mashabiki wa muziki Tanzania? What's your plan on that?
Yeah, kama sasa hivi wimbo wangu niliotoka nao ni unaitwa Dunia, ni kidogo up tempo nini, yani imekaa ki east east sana.
Okay.
Sasa nikaamua wimbo wangu wa pili na ni wewe uwe kidogo slow, uweze yani kuongea na watu wangu language nyingine, lugha nyingine.
So right now,
Lakini wimbo wa tatu hapo ndio itakuwa fire.
hey.
Itakuwa fire.
Collabos and mahusiano yako na wasanii wa Tanzania ambao ni wakubwa, wenye majina makubwa ambao bado utahitaji kufanya nao kazi.
Yeah.
So far umewasiliana na nani? Una mipango gani?
So far lazima niwashukuru wote, niwape big shout out wasanii wote ambao wana support, kutoka Diamond Platnumz alisupport sana, Vanessa Mdee ana support, Mimi Mars ana support, Ben Pol ana support, P Funk Majani Legend ana support, Dully Sykes, wote na wote ni mimi ni fan wao. So yani wasanii wote wa Tanzania wengi wanaonyesha upendo na wanaonyesha support, yani nashukuru kwa hilo.
True that.
Yes.
Yes, hii ni Friday Night Live of course, kusaka tayari kwa ajili ya kazi mpya kutoka msanii wa Bongo Flava kwa sasa Tanzania. We can say you are a Bongo Flava artist, right?
Yes, very proud.
Yes. Msanii wa Bongo Flava Walid ambao atakuwa anafanya kazi chini ya record label ya Partoranking. Inaitwaje tena?
Amari Music.
Amari Music, Amari Music ya Partoranking. Bill, uko unasema unataka kuongea kuhusu hii video au?
Yeah. Acha hata niseme kitu bwana.
Yeah.
Sasa video fulani fresh nini, mziki fulani umepooza, muona bwana. Japokuwa najua club sitoisikia sana hii nyimbo, lakini ni mziki fulani fresh.
Asante, asante.
True that.
Asante.
Niko na Bill Sepenga pia mpaka mida ya 5 kamili za usiku. Check me out kupitia Instagram niweze kusoma comment zako kupitia @SamMisago, Instagram @SamMisago, niweze kusoma comment zako of course juu ya video ya nini, pia juu ya video ya Walid muda huu. Kaa tayari of course kwa another exclusive video kwenye Friday Night Live DJ Dare kwenye 1 na 2 mpaka 5 kamili za usiku. Tupia comment yako turuke nayo kwenye location ya ulipo wewe unapoitazamia Friday Night Live, yani location yako ulipo unapoitazamia of course Friday Night Live. Walid, thank you very much for coming to the show.
Asante sana. Kabla sijaondoka, lakini ningependa kuwaomba watu wangu wote ambao wananisupport au wanasikiliza, tukutane baadaye Masaki Slipway.